Haina shida, ume zetu wamelizika.
Kwa kweli sisi tupo katika mazoezi ya mashindano ya mbio za baskeli Majimaji Serebuka.
Kwa hiyo unapomwambia mzee naamka asubuhi naenda kwa mazoezi, yani inabidi umpange. Huwa wanatuamsha asubuhi.
Tulivyojipanga tunatarajia ushindi.
Sisi kama wana Upendo na Faraja toka Peramiho tunaahidi ushindi. Tunamshukuru Mungu, tulianza mazoezi tarehe 16 na mpaka hivi leo tuna siku 6 za mazoezi. Kwa majina mimi naitwa Joyce Mkenja, ni mkazi wa Peramiho na ni mwanakikundi wa Upendo na Faraja na mimi ndo kiongozi. Kwa kweli sisi tupo katika mazoezi ya mashindano ya mbio za baskeli Majimaji Serebuka. Tunamshukuru Mungu, tulianza mazoezi tarehe 16 na mpaka hivi leo tuna siku 6 za mazoezi. Na tunategemea tarehe 22 kuwepo katika tarehe 24 tutakuwa katika ufunguzi wa Majimaji Serebuka. Ina maana leo bado tuna siku 2 tu kuingia kwenye ufunguzi wa Majimaji Serebuka ambao utafanyika katika uwanja wa Majimaji Songea mjini.
Kwa kweli changamoto tunazopata katika safari yetu ni kuhusu kuamka asubuhi, kwa sababu sisi ni watu wa familia na isitoshe ni watu wa ndoa. Kwa hiyo unapomwambia mzee naamka asubuhi naenda kwa mazoezi, yani inabidi umpange, lakini haina shida, ume zetu wamelizika na huwa wanatuamsha asubuhi.
Tunapenda tuhamasishe wanawake wenzetu wengine kujiunga kwenye haya mazoezi ya baiskeli, kwani yani unajisikia mwili, yani unakuwa yani mwili laini, unapata faraja, yani vitu vingi ambavyo yani unafarijika ukiwa katika huo mkusanyiko. Lakini wanawake wengi wanapenda washiriki. Tatizo ni kwamba baiskeli tu ndio shida. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza akatusaidia baiskeli ili tuweze kukusanya wanawake wengi, kwa sababu walivyotuona sisi tumefanya uhamasishaji mkubwa sana. Wengi kila siku wanakuja kuomba, naomba kujiunga, naomba kujiunga. Shida hatuna hivi vyombo ili nao waweze kuingia kwenye hili kundi letu.
Tunamshukuru sana kwa kweli dada Isabela, tunamshukuru zaidi ya shukurani kwa sababu kwanza tumegundua mazoezi ni afya. Siku ya kwanza alipotukabidhi hizi baskeli tuliona kama ni kitu kigeni sana kwetu, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda hakika tupo vizuri. Tunaahidi ushindi na tunatoa ahadi kwa wanaPeramiho wote, kwa wanasongea, kwa wanaruvuma, yoyote atakayebahatika kutuona au kutusikia kwenye vyombo vya habari, basi ajue sisi tunawakilisha vizuri Peramiho, tukiwa pamoja ndani ya kikundi cha Upendo na Faraja, tukiwa pamoja ndani ya dada yetu mpendwa Isabela, tunaahidi kumpa zawadi ya ushindi. Yaani hiyo ndo zawadi pekee ambayo tutampa dada Isabela, ni ushindi tu.
Majimaji Serebuka msimu wa 7